A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunaendelea na darasa zetu zinazohusiana na mirathi, na tuliamua kuleta utangulizi kufafanua baadhi ya nukta zinazohusiana na mirathi kabla ya kuingia kwenye mirathi yenyewe. Tumetanguliza baadhi ya utangulizi, lakini tunataka zaidi ufafanuzi kulingana na jamii zetu vile tunavyoishi navyo na vile zinavyojua katika swala la mirathi. Tumeeleza kwamba mambo ambayo kwamba tunayapeleka kijamii zaidi au kienyeji huwa yanakuja kuleta madhara makubwa baadaye, hususan kama swala la anapokufa mpendwa wetu, kuna baadhi ya mali, yani watu hawafanyi haraka kufanya mirathi, bali baadhi ya mali huziacha zikawa ni mali za familia na ukiangalia kiukweli sio mali za familia, lakini imekuwa hivyo, na hili linafanyika, yani makosa haya yanafanyika kulingana na jamii zetu kuja kujua sheria ya Kiislamu vizuri, lakini hata wale wanaofariki dunia na wakaacha maneno mazuri kwamba mali zangu au nyumba hii au eneo hili liacheni kwa ajili ya familia, wanasema kwa nia nzuri kabisa, na nimetumia zaidi nia nzuri kwa sababu ndo kitu kinachofanyika na watu wetu. Sasa yawezekana kuna kosa, yani kosa hili linafanyika kwa kuto kujua Uislamu au sheria za Uislamu au sheria za mirathi. Hata kwa yule ambaye kwamba anayefariki dunia huwa vitu hivyo mara nyingi havijui, ndio maana anaacha maneno kama hayo, wasia kama huo. Lakini pia watu wetu ambao kwamba wanaoachwa pia na wao wana, kama ndio maana nimetumia sana, wana nia nzuri, ni kwamba wanayafanya yale bila kutumia Uislamu, bila kutumia ilmu ya Kiislamu, kwamba Uislamu unawaongoza namna gani ndio waweze kuamua maamuzi kama yale. Sasa maamuzi yale yanachukuliwa au yanaletwa hayatumii ilmu ya Kiislamu. Maamuzi yale yanachukuliwa yakiwa kinyume na Uislamu, ndio inatubabaisha baadaye. Lakini kama tulivyofafanua ni kwamba suala lile ndilo ambalo kwamba linalokuja kuleta mgogoro mkubwa wa kifamilia. Na ukiangalia magomvi makubwa katika familia zetu, ndugu na ndugu hawaelewani, baba mdogo na baba mkubwa, watoto baba mdogo na baba mkubwa, mashangazi hawaelewani. Chanzo ni mirathi, chanzo ni mali za wazee wao zilizoachwa, na hili linatumaliza sana katika jamii zetu, na ndio maana tukasema tufafanue zaidi, tueleze zaidi masuala kama haya, kwanza yaeleweke vizuri, alafu ndo tuingie kwenye kuisoma mirathi kama ilivyo. Tuikubali mirathi au tuipokee mirathi ikiwa tumeshaelewa kitu gani kinachoendelea. Lakini kihakika ni kwamba ni matatizo, ugomvi wa familia kubwa, ugomvi mkubwa kwenye familia zetu unasababishwa na mirathi kutokuepelekwa Kiislamu. Na haya tutayafafanua zaidi, tutarudi kwenye Quran na hadithi tuone magomvi haya yanatokana namna gani katika swala kama hili.